Watu mahali pote njiani na wanaleta taarifa kwake. Ikitokea wakati wowote ndiye anafanya hivi. Anafanya IGP hivyo hivyo. Na hao ndio wanawashauri viongozi hali ya nchi ilivyo. Waache wafanye kazi hiyo. Kutembea nao, na wananchi wanasema akija DC ana jeshi hilo, wamekaa pale, tunaogopa kusema mambo fulani fulani, kwa sababu kama ana jeshi pale, ukisema kitu utamuudhi, hapo hapo utakamatwa. Kwa hiyo nasema kwa nini haya? Nasema tutenganishe, twende kwenye utawala bora. Kwa hiyo hiyo nayo imefanywa. Lakini pia tumesema kwa viongozi kwa kweli waache vyombo hivi vifanye kazi bila kuingiliwa. Maana ukiona tulikuwa tunataniana wakati tunazungumza, tunasema sisi huko nyuma serikali inafanya kazi, tulikuwa tunasema government moves on paper. Hakuna kitu ambacho unafanya hakikuandikwa, ama kuna sheria, kuna kanuni, kuna taratibu. Kama hazipotoa mwongozo inakuwa jumla. Lakini akasema siku hizi administration tulionayo hai move on paper, ni microphone. Kwa hiyo nasimama mahali kiongozi unasema natangaza tangu leo hiki na hiki kitafanyika, na mengine yanayofanyika ambayo hayako katika sheria. Unakuta niliona mahali fulani kuna mkuu mmoja alikwenda kuangalia sijui shughuli za hospitali, akaelezwa mambo haya, mambo hayaendi vizuri hivi na hivi. Anasema tangu sasa daktari mfawidhi hapa na watumishi kadhaa wamesimamishwa ufanye uchaguzi. Huyu ana madaraka gani? Ukifuata sheria ana madaraka gani ya kusimamisha hao watu? Utaratibu upo, lakini viongozi hawafuati utaratibu, wanatumia busara. Hatuwezi kuendesha nchi kwa busara tu, lazima kuwe. Nasema na haya wanasimamisha watu, amesimamishwa, uchunguzi ufanywe, upate mrejesho wa uchunguzi. Wanasimamisha, inaendelea. Nasema viongozi, kama nataka tufanye kazi hii tuwe na utawala bora, kila mtu afate utaratibu wa kisheria. Inaonekana kuna mahali pengi sana viongozi wanavunja sheria. Unakwenda mahali kuna hata utawala. Wakati tuna moja tulikuwa tunasema kwamba kila mtu anatoa maagizo. Unakuta kuna miradi yote huwa ina contract, kuna makubaliano. Sasa contract ile inasema likitokea jambo fulani ama mpate, mnaangalia vipengele vile. Lakini unakuta kuna mradi DC anakwenda kutembelea pale, anaona kuna matatizo kidogo, anatoa maagizo. Akitoka mkuu wa mkoa anakwenda pale, naye anaona kuna yule, naye anatoa maagizo ya nyingine. Anakwenda waziri, anatoa maagizo. Atoka pale anakuja kiongozi wa chama, anatoa maagizo. Atoka pale kamati ya bunge inapita, inatoa maagizo. Anasema wakati mwingine tusipofuata utaratibu, hata hao watendaji mtawa confused. Lazima tufuate sheria inavyosema. Na hiyo tunasema ni vizuri viongozi wakawa wanafanya mambo yao kwa kufuata utaratibu wa kisheria. Ikiwapo wenyewe kama wamepata ushahidi kwamba kuna mtu nadhani anajitayarisha kufanya kosa ama ametenda kosa,
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.